Baby.
Niambie mpenzi wangu.
Fresh hivi. Kwani hizi nywele si unasuka?
Mimi naona kama nikisuka sipendezi hivi.
Hapana bwana, unaweza kupendeza tu.
Utakuwa unanipa hela za kusukia.
Mimi nitakupatia eh.
Basi ngoja hizi nizifuge fuge nisuke nikufurahishe mpenzi wangu.
Kweli bwana, nitafurahi sana da.
Basi sawa, usijali.
Alafu yule dada tumeonana naye siku ile yule pale, umwambia vipi, mbona umepauka? Vipi yule dada, namba yake unayo?
Wewe mwanaume una akili kweli?
Mpenzi wangu, kwani nimekosea wapi sasa?
Yaani mimi nimeacha kazi zangu na kufuata mpenzi wangu na niomba namba ya yule binti.
Hapana, mbona umetafakari vibaya?
Nimetafakari vibaya.
Kwani umewaza nini? Yaani unajua nini? Yule dada namuonea huruma sana. Mbona maisha yake kama ya ziki na nijaribu kama naweza nikamsaidia maisha yake.
Mimi ni mpenzi wako, umeshindwa kunionea huruma na muonea huruma yule dada.
Mke wangu, mbona nimekusaidia vingi ambavyo umetaka? Hapo nataka nini nikusaidie na wewe basi?
Bora tu niondoke kama nilivyo. Yaani mimi natoka huko nakuja kabisa kukufuata alafu wewe unaanza kuniambia habari za yule dada.
Hapa. Hapana, ipi naomba nielewe ipi. Usinitafsiri vibaya hivyo mpenzi wangu. Kama unavyojua moyo wangu wa huruma sana. Huwa naumia sana napoona kama kuna mtu anapata shida na mimi mwenyewe mwanadamu.
Basi ungenionea huruma kwanza mimi mpenzi wako.
Mbona unataka nini basi niambie basi nikufanyie hata wewe.
Mimi sitaki uniulizie habari za huyo dada.
Hapana mpenzi wangu, ile shida yangu tu moja kwamba nimsaidie kama basi ingewezekana.
Basi huo msaada kwa nini usijadiliane mimi na wewe kwamba unataka kumsaidia, tufikirie tumsaidie nini, unasema unataka namba yake ukamsaidie peke yako.
Mpenzi wangu, basi ni jambo la kukaa mimi na wewe ili kusudi tufanyeje? Tumsaidie basi yule dada. Roho yangu inauma sana, naumia kweli yani.
Labda kama unataka tumsaidie tumpigie kwenye simu yangu tuongee naye wote tukiwepo wote.
Basi poa, itakuwa na yenyewe jambo zuri sana. Ingewezekana basi nipatie namba yake tumpigie hapo kwenye simu yangu.
Namba yake siwezi kukupa, kwenye simu yangu tumpigie tuongee naye, huo msaada wako tutaufikisha tukiwa wote.
Yaani kwa hiyo maana kwamba kuniamini mimi ndio uwezi kabisa sasa.
Yaani siwezi kwa sababu wewe siku ile umeangalia kwa macho ya matamanio. Sasa hizi unaniomba namba afu nikupe namba.
Basi naomba rudi basi hapa.
Ndio ungekuwa unaniambia kama hivyo.
Eh. Kwa namba zake zipo sasa.
Haya tunawajadili tena unarudia hayo hayo.
Usipaniki, wewe nielewe. Mpenzi wangu, naomba nielewe mimi, usipaniki basi sawa?
Nitampigia mwenyewe, tutaonana naye, utajua wewe umsaidieje na mimi nikiwepo.
Ole.
Ah, kaka jamani.
Tunamalizia kaka wa Dar es Salaam.
Kaka wa Dar es Salaam.
Ah, ni wao vizuri, nimetoka Dar es Salaam wewe. Ah, wewe tutulie kwanza, sikiza. Vipi sasa?
Ehe, safi.
Tamasha hiyo.
Shaanza. Jamuulizia jamani, naanza na tamasha tena.
Achana naye. Unajua nini? Nimemisi vibaya mno tamasha. Anasemaje kwanza?
Yuko poa kabisa. Dada.
Sasa wakati unamuita dadako huyo, ngoja nikupime ujue hiki nilichokuwa nasomea Dar es Salaam hii. Mbagala hiyo. Unajua unanukia nini? Unanukia muula.
Karibu.
Eh, Shalom.
Marahaba.
Nimekuja.
Na mimi nakuona.
Ah, basa kaniwekee begi ndani.
Vipi kuhusu jana? Na maana kuhusu kazi ndio imeshindikana?
Ndiyo kaka, imeshindikana, lakini nilipoona nimekosa kazi, nikaenda kwa rafiki yangu nikamwomba nisuke nywele za mkono. Vipi lakini nimependeza eh?
Umependeza mdogo wangu.
Asante kaka.
Basi mimi niende nikajaribu kwa yule bosi wangu yule wa shamba, huenda anaweza kanielewa.
Sawa.
Vipi kuhusu mtoto? Sijamuona toka jana.
Ah, Mtoto alikuja shangazi yake akamchukua. Kwa hiyo yupo kwa shangazi yake.
Ah, sawa. Basi mimi niende nikajaribu, huenda anaweza kanielewa.
Sawa kaka, kila la heri.
Ndugu yangu, kama tulivyokuongea biashara yetu kwenye simu, nafikiri ndo nimefika rasmi bwana, tumalizane.
Aha, sawa. Kwenye ile biashara tuliyoongea siku zile.
Yeah.
Sawa. Ehe, ndio ulisema ili inauzwaje?
Hii bwana dukani ni milioni 8.
Milioni 8. Na maana wewe utaniuziaje?
Kama na upuzi. Mimi nafikiri sijaja kuuziana, nataka biashara ya mabadilishano.
Sawa, kwa kuwa na uhitaji nacho kitanisaidia kwenye kazi zangu za shambani. Ni sawa, lakini sasa mashamba si unajua mimi siishi peke yangu na mke wangu. Kwa lazima nikamshirikishe mke wangu ndipo tufanye hii biashara nzuri.
Ndio, wewe kazungumze naye. Alafu utanicheki.
Ah, basi sawa kaka.
Ah, poa poa.
Basi tutakutana muda wowote.
Haina shida.
Ndio. Sawa.
Tiana kwenye simu basi.
Ah, sawa.
Ah, nipigie.
Wewe naomba nisubiri. Wewe Lizi, nini hapo?
Naam bosi.
Una shida gani? Sema haraka haraka.
Sawa. Bosi, nimekuja nakiri bosi, nilifanya makosa, naomba nirudishe kazini.
Lakini nyie bwana mdogo mnakuwa na masiala mkipata kazi.
Sawa bosi, nisamehe, naomba nirudishe kazini. Maana hata kula kwangu imekuwa shida bosi.
Sikiliza bwana mdogo, mimi nitakuwa tayari kurejesha kazini, lakini kwa sharti moja. Nataka niongeze mke wa pili, na mke mwenyewe nayetaka niongeze ni yule mdogo wako Elina. Nini, kuna tatizo?
Hamna bosi. Sawa, nitajaribu kuongea naye.
Sawa, nashukuru. Basi utapata hata hiki kichache. Ngoja mimi nirudi kwanza. Haya, asante.
Asante bosi.
Haya.
Hivi wewe Elina, mbona unazingua sana wewe?
Kwa kipi tena?
Naomba hela yangu
Hela ipi?
yenye nilikupa mtoni.
Ah ah. Mimi nilijua ulinisaidia tu.
Unataka tukusaidiaje eh? Yaani nimekutafutia kazi umeshindwa. Naomba pesa yangu, hamna kitu cha bure.
Sawa Danula, nitakupatia.
Nakupa siku hizi 2, uwe umenipa pesa yangu.
Elina, wewe Elina wewe. Elina, fungua mlango nikupe zawadi. Elina mama. Elina, fungua mlango nimekuletea zawadi mwenzako. Njoo na tafadhali. Elina. Elina fungua. Fungua kuna zawadi Elina.
Oi. Inakuwaje kaka?
Safi habari.
Fresh kama kawa.
Fresh.
Sasa sikia. Namuulizia mshikaji fulani anaitwa Lizi mwanangu.
Ngoja kwanza. Elina. Fungua mlango Elina.
Wasikia mwanangu, namuulizia Lizi.
Lizi bwana, mimi sifahamu kuhusu hayo mambo.
Basi fresh mwanangu.
Elina. Elina, zawadi nini ndo kinazo Elina? Elina, sio vizuri.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante.
Karibu sana.
Sasa hizi.
Nzuri, karibu.
Asante.
Karibu tule.
Asante.
Nikupakulie chakula.
Asante, nashukuru shemeji.
Kula.
Asante sana.
Karibu.
Shemeji, nilikuwa na shida.
Ndio.
Nilikuwa naomba kazi shemeji.
Kazi gani sasa?
Kazi yote hata kuosha vyombo mimi nitaweza shemeji.
Jamani, kweli?
Ndio.
Kuhusu kazi siwezi nikatoa maamuzi peke yangu. Labda nimsubiri mume wangu. Akirudi tutakutafuta.
Nitashukuru sana shemeji ikiwa hivyo.
Haya basi sawa.
Shemeji mimi naenda.
Haya, karibu. Umekataa chakula.
Asante sana shemeji.
Njaa itakukomesha huko, shauri yako.
Hamna shemeji, asante.
Haya, karibu, mimi sikutoi.
Hamna shida.
Haya, sawa.
Shukuru.
Haya, asante.
Mke wangu.
Koma. Kwani mke wangu hapo?
Sawa, lakini nimefikiria, nimeona ninunue hii gari.
Hilo gari langu lako?
Hili gari letu wote. Si mpenzi wangu bwana.
Hilo gari ni lako. Mimi sihitaji gari. Nachohitaji mimi ni pesa.
Lakini gari linaashiria mtu mwenye hela au nataka.
Gari lako. Mimi nachohitaji ni hela. Sihitaji gari lako mimi. Nachotaka mimi ni hela. Hilo gari lako wewe, sio langu mimi.
Ndio, lakini nafikiria hata siku ile uliacha ile hela ilikuwa kubwa.
Hela ile ilikuwa kubwa kwako, kwangu haikuwa kubwa.
I say, wanawake mna shida sana.
Wewe ndio ulikuwa nje ya makubaliano yetu. Nilikwambia nahitaji milioni 1, ukanipa 700,000.
Lakini ilikuwa inatosheleza kabisa mpenzi.
Ingekuwa inanitosheleza si ningeichukua. Naona unaongea sana. Mimi nina haraka. Tuone, naomba 20,000 hapo chakula tu.
Alafu hata siku ile sijui ulikimbia nini pale baa, ungeacha tu tumalizane. Si unajua nilikuwa nimekumisi sana.
Ah, waziri.
Vipi?
Safi, mambo.
Kwema huko?
Ah, kwema.
Anizingua.